Sasa bwana, yeah. Sasa bwana, nakumbuka kipindi ambapo nilipokuwa chuo wakati nasoma kipindi hicho wakati nasoma nakumbuka miongoni mwa somo ambalo lilikuwa gumu sana ilikuwa ni somo la molecular biology. Yaani ilikuwa complicated, tulikuwa tunamwogopa mwalimu wake statistics. Kwa hiyo tulikuwa kila mtu kuta wanafunzi wenzangu tunakaa tunamjadili huyo bwana, na hata tulipowakuta kaka zetu na dada zetu pia alikuwa anatuelezea kwamba kuna somo hilo linaitwa molecular biology. Nijaribu kukutana na wanafunzi wa baadhi ya vyuo pia walikuwa wanaeleza molecular biology kama complex, complex machine. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kurahisisha hiyo science ili tuweze kuendelea kuielewa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa molecular biology, lakini leo nitaeleza process moja. Sasa kabla ya kueleza hiyo process moja ambayo nataka kuielezea, basi tupate kidogo ka science kuhusu molecular biology. Yaani molecular biology is a molecule. The body is full of molecules. Kwa sababu zina undergo chemical reactions za aina mbalimbali and zile chemical reactions ambazo zinatokea ndani ya seli. Kwa hiyo seli kikeriza kila chemical reaction given that zina associate in life, hizo tunaziita tunasoma kama tunasoma chemistry ambayo ina associate in life, hiyo inaitwa ni biochemistry. Lakini kwenye biochemistry miongoni mwa branches za biochemistry ni moja hapo inaitwa hii molecular biology. Maana yake hizi chemicals za aina mbalimbali ambazo zinatengeneza chemistry ya mwili basi zinaweza zikadevelop zikatengeneza molecules za aina mbalimbali. Sasa kuna idara maalum ambayo iko kwa ajili ya kuanalyze hizo molecules kwa kutumia tekniki za aina tofauti tofauti, ambayo hiyo idara ndio tunaita ni molecular biology department. Kwa molecular biology molecules tunazoangalia, tunaweza tukaangalia protein, tukaja tukaangalia vitu vinaitwa nucleic acids. Kwa hiyo tunaweza kuangalia protein, tukaja tukaangalia nucleic acids. Tunaweza tukaangalia carbohydrates, tunafanya analysis ya carbohydrates za aina mbalimbali. Tunaweza kufanya vitamins given that some molecules. Kwa hiyo kwenye molecular biology is very comprehensive, itategemea na setting ya idara yenu ambayo itakuwa inaelezea inalenga sehemu gani au ina target point gani. Kwa hiyo hiyo ni molecular biology. Kwa kukuta idara yoyote ambayo inafanya analysis ya molecules za mwili ambazo zina associate na life, hizo inaitwa ni molecular biology departments. Kwa hiyo ni idara ya molecular biology. Sasa kwenye molecular biology kuna process nyingi ambazo zina undergo zinatokea pale ndani kwa ajili ya kufanya diagnosis ya different molecules. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunaweza kutumia molecular markers mbalimbali ama kutoka kwenye miili ya binadamu, miili yetu, au kutoka kwa vimelea ambao wanaweza kutushambulia, mwisho wa siku tuweze kufanya diagnosis na kuweza kujua organism wetu ambao tunao labda mwilini ni organism wa kina nani au organisms wana express character gani ambazo zikatusaidia sisi mwisho wa siku tuweze kufanya diagnosis. Sasa leo nataka tuelezee diagnostic technique moja molecular ambayo tunaita ni PCR. PCR ni polymerase chain reaction. Polymerase chain reaction. Sasa tupate ka concept kidogo ya PCR ni nini? Polymerase chain reactions. Kama ukiangalia huku mwilini kwetu kuna kitu inaitwa DNA replication. DNA replication ni process ambapo tuna ka DNA molecule labda kamoja. Kale ka DNA molecules kanaweza kaka undergo replication, maana yake zikawa nyingi and baadaye zikaja zikatusaidia kwenye activities mbalimbali including cell divisions. Kwa mfano cell inapotaka kujigawa kwa ajili ya regenerations ya mwili, kwa ajili ya kurepair the worn out part of the cell. Kwa hiyo zile lazima tupate copy ya hizi genetic material tunaziita ni DNA. Tumkumbuke jamaa anaitwa Gregor Mendel. Gregor Mendel yeye alikuja akasema the characteristics of organisms are determined by the internal factors ambazo akaziita genes that occurs in pairs. Sasa ile gene ni specific region cha DNA molecule ambacho kina map a specific characteristics. Maana tunavyomuona huku binadamu anavyoonekana huku nje, basi kuna mkusanyiko wa tabia wa character nyingi ambazo zimekuwa predetermined kwenye genetic makeup kule ndani, kwenye mfumo mpangilio ule wa organic bases, sijui adenine, guanine, cytosine, thymine, ule mpangilio wa zile organic bases umekuja umetupa zile characteristics ambazo tunazo. Sasa kuna jamaa anaitwa Nirenberg. Nirenberg yeye alikuja anasoma jinsi messenger RNA inavyobeba zile informations, kwa sababu kuna hizi RNA ambazo zinachukua taarifa kule kutoka kwenye DNA afu baadaye zinakuwa transferred na kwa kutumia transfer RNA ziende zikutane na ribosomes kwa ajili ya kutengeneza protein, ile protein ambayo ndio characteristics au expression ya hii gene au inaita genetic makeup. Kwa hiyo ifike some points ambapo inaweza ikaji express. Sasa hii messenger RNA tunasoma in terms of triplets, kwa mfumo wa tatu tunasoma codon. Sasa kumbuka Nirenberg alikuwa anaimba U U U U U U U U U. Kwa U U U maana yake kusema uracil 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 ambayo inapatikana kwenye RNA, zile messenger RNA ambazo zimekodi kutoka kwenye DNA. Uracil uracil uracil. Hizi uracil akasema ni phenylalanine, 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 phenylalanine. Kwa hiyo maana yake ukipata UUU ni codon zinakuwa tatu ambazo zina express kwa amino acid ambayo inaitwa phenylalanine. Kwa hiyo kila mmoja pale zinakuwa in triplet, zina express a specific portion ya amino acid ambayo baadaye zikiungana amino acid amino acid kwa kutumia peptide bond, mwisho wa siku tunatengeneza protein ambayo ndio characteristic ambayo tunaiona hapa. Tunaangalia ngozi imetengenezwa na protein inaitwa collagen, nywele imetengenezwa na protein inaitwa keratin, na kwenye kucha ni keratin, kwenye misuli imetengenezwa.
Na proteins zinaitwa myosin. Kwa hiyo kuna enzymes, kuna hizo fibrous protein za aina mbalimbali ambapo kuna functional protein. Kwa hiyo like proteins zipo kwa ajili ya kujenga mwili. Sasa hizo protini zote ambazo zinakuwa expressed huku nje na characteristics ambazo tunaziona huku kwa organism huku nje. Yaani tukiangalia mwili, hata ukija kwenye photoreceptive cells kuna scotopsin, kuna rhodopsin ambazo zinapatikana kwenye rods na cones kule kwenye photoreceptive cells. Zote bado zinakuwa expressed na zinakuwa pre-expressed na ni protein in nature, zinakuwa pre-expressed au predetermined kule kwenye genetic makeup ambayo ndio ile adenine, guanine, cytosine ambayo thymine, zile organic bases zile mpangilio, basi unakuja unatupa hizi characteristics. Kwa hiyo Mungu ameandika kule ndani, ametuandikia notes za expression ambayo tunaionyesha hapa kwenye surface. Ukiona mimi ni mweusi, ukiona maji ya kunde, ukiona sijui na nywele za aina gani, ukiona sijui na macho aina gani, hizo ni genetic makeup ambazo zimekuwa predetermined kutoka kule kwenye core ambapo tunaita ni genes, specific regions za DNA zile ambazo zina express hizo characters. Kuna kitabu changu ambacho nakumbuka kinaitwa Understanding Biology, kama utakumbuka vile walikuwa wanasoma PCB. PCB kwa advance kwa kile. Understanding Biology wale wameandika, did you know, miongoni mwa zile quotes zao, did you know kwamba genetic makeup tukiunganisha, kwa mfano tukachukua DNA za mwili wako mmoja tukaziunganisha kwenye seli moja tutapata urefu wa mita 2 kama tutaunganisha. Kwa hiyo seli moja ni very tiny, ni kama microscopic kitu ambapo hatukaoni, lakini kama tutachukua zile DNA za mwili wako za seli yako moja tuziunganisha itakuwa na urefu wa mita 2. Lakini akasema pia, kama tutachukua DNA za mwili mzima tukaziunganisha tutengeneze kamba moja, tutaenda mpaka kwenye mwezi kurudi duniani, tutaenda kwenye mwezi tutarudi duniani mara 8,000. So did you know that mara 8,000? Ni kwa nini? Ni sio kitu cha kushangaza kwa sababu the whole body of organism iko determined na characteristics nyingi sana, ambayo mkusanyiko wa zile characteristics lazima ziwe kwenye hizi kamba za DNA ambazo zina hizi organic bases. Sasa jamaa akasema, did you know kwamba tukichukua kwamba zile organic bases zako tukaziandika zile ambazo ziko mle ndani adenine, guanine bila kuacha nafasi, itajaza vitabu vya encyclopedia vitabu 22. So that is did you know, ni kwa sababu tuna character nyingi ambazo zina determine huyu binadamu ambao tunamuita leo. So sio kazi ndogo. Sasa zile organic bases zinavyojipanga zinakuja zinatengenezea strand ambayo tunaziita ni DNA. Sasa DNA huwa kila organism ana DNA, kila organism kuna ambao wana aina moja, anaweza akawa na DNA au RNA. Kwa hiyo kama vile virus anaweza akawa na aina moja ya tunaita nucleic acid. Kwa nucleic acid inaweza ukawa na RNA au ukawa na DNA. Kwa hiyo kama vile ukisema virus HIV wao wanakuwa na RNA, lakini vile kina bacteriophage wao wanakuwa na DNA. Kwa hiyo wanakuwa na aina moja, lakini sisi binadamu au bakteria hawa wanakuwa na DNA but at the same time wanakuwa na RNA. Sasa hizo ni nucleic acids ambao ni acid molecules ambazo ziko ndani ya nuclear of cell. Sasa tukitaka kusoma hii molecular biology vizuri, tunaanza kuichambua cell kutoka mbali tufike kwenye nuclear kule ndani. Nucleus imetengenezwa na nini? Kwa hiyo packaging yake inafungwa ile DNA jinsi ilivyokuwa packaged kwenye histones and zile proteins mpaka baadaye ikaja ikatengeneza chromosome. Ile ni style tu ya packaging kuhakikisha kwamba ule urefu wa mita 2 kwa hizi DNA unaweza ukakaa kwenye kisehemu kidogo ambacho tunakiita ni nuclear ya cell. Sasa sitaki kwenda sana huko kwenye hiyo science, nataka tujaribu kueleza kwenye science yetu ya msingi inaitwa PCR, polymerase chain reaction.